Bana, mtaalamu Zoa TV tunazidi kuhakikisha kwa mambo yanakuwa mazuri mazuri tena sana. Ukweli ni kwamba tunajua yako mengi sana yametokea kwenye Trace Award na mambo yamekuwa ni mengi sana, na mimi nimekusubiria story mbalimbali pia. Endelea kuwa mwanafamilia, endelea kuhakikisha kuwa chochote ambacho unakifanya unazidi kukifanya kwa sababu yangu. Umeona eh? Kama hujajiunga na hii familia Zoa TV, hakikisha bana unabonyeza alama ya kengele hapo, endelea kuwa mwanafamilia, alafu tuendelee kuijenga hii familia iwe na nguvu kubwa katika hii jamii yetu ya kila siku. Lakini siku leo bana, Harmonize ameamka na kusema kuwa moja kwa moja ataelekea Nairobi kwenye show ya Burna Boy. Najua kabisa kuwa Burna Boy ni chali wake na ni rafiki yake mno tena sana, lakini amesema kuwa atakuwepo pale around the corner, atakayemletea vurugu atamletea noma pia na yeye, maana kwamba anajua kabisa kuwa Diamond Platnumz alienda pale Kenya akaletewa vurugu, na vurugu zenyewe alizoenda kuletewa aliletewa na Willy Paul. Lakini siku hii ya leo pia Willy Paul akamjibu Harmonize na kumwambia kama aliweza kumpiga baba yake, why yeye asiweze kupigwa? Yaani kwa nini Harmonize asiweze kupigwa? Kama baba tu mwenyewe alifumuliwa hapo Kenya, why sasa Harmonize asiweze kuvurugwa kweli kweli? Hiyo ni statement ambayo imezua maswali mengi sana na kuonyesha kuwa Willy Paul alipanga kumpiga Diamond Platnumz na kuhakikisha kuwa anamletea vurugu. Sio kwamba alimpiga, ni kwamba alileta vurugu na kumletea meneja wake vurugu, na hicho ndio kitu ambacho kilitokea ndani ya Kenya kipindi hicho cha nyuma kidogo. Lakini sasa hivi nadhani kuwa amani imetulia tulia kidogo, lakini bado vurugu iko pale pale. Kama Burna Boy akienda kupiga, kwa sababu amelipwa zaidi ya bilioni 2 kwenda kuperform kwa siku hiyo ya kesho, nadhani kuwa mambo yatakuwa ni mazuri sana Kenya. Watu watafurika, watu watamwagika kweli kweli. Wale watu ambao wataenda nadhani kuwa wataenjoy kuona show ambayo ni kubwa sana. Burna Boy miaka takriban 7 sasa hivi tunahesabu baada ya kupiga collab na Harmonize akiwa WCB. Sasa hivi wameachana kwa muda mrefu sana. Harmonize kuna wakati alisema kuwa ana view status tu, alafu kingine ambacho ana view ni kuangalia tu na kuchat na kuwasiliana. Lakini Burna Boy amepiga hatua kubwa sana. Juzi kati ameonyesha nje yake jinsi ambavyo imejaa magari ya kifahari kweli kweli, magari ambayo yanatisha. Yani sio ile Rolls Royce ya Diamond Platnumz, yeye anayo na ana magari mengine kina Lamborghini, magari ambayo ni ya bei chafu yako kwenye meza yake, na ukicheki hapo nje zimemwagika ndinga za hatari kweli kweli. Lakini Burna Boy hatua hizo ambazo wamepiga bado ni washikaji sana na Harmonize, na Harmonize anataka kulithibitisha hili kwa siku ya kesho. Kama hata kuwepo kwenye jukwaa hilo itakuwa bonge moja ya performance. Kama atapewa bana wakati wa kwenda kuperform na vitu kama hivyo, nitafurahi sana kumuona Burna Boy bana na kanyaga pale Kenya na kuhakikisha kuwa anafanya makubwa. Lakini Harmonize pia performance ambayo ameifanya Zanzibar imezidi kumfungulia milango. Tumeona wasanii mbalimbali pia wakimposti wakionyesha upendo na kuonyesha bana amefanya jambo likubwa sana na amefanya mambo makubwa, na mimi na respect kuwa hayo mambo ambayo anayafanya anaweza kufika mbali. Lakini wimbo ambao ameutoa na Abby Chams, watu wameshaanza kutabiria mengi sana kwenye albamu ambayo Harmonize anazidi kuitengeneza siku hadi siku. Sasa hivi najua albamu yake itasheheni waimbaji wengi ambao watakuwepo kule, na hicho ndio kitu ambacho nafurahi kujua kwa sababu najua Harmonize ana mpango mikubwa sana ya kufika mbali. Najua kabisa kuwa hii albamu ikitoka inaweza kutikisa kweli kweli kama jinsi ambavyo alitoa wimbo wake wa Single Again. Lakini hii ni albamu ambayo ameshirikisha watu wengi, yeye mwenyewe amekiri kuwa ameshirikisha watu wengi. Tusubiri tuone, yangu macho yako macho, tunajumlisha kwa pamoja, alafu baadaye tunakaa kama watu kwenye TV zetu na kuangalia siku ya kesho mambo yatakavyokuwa. Hii ndio Zoa TV. Hakikisha bana unazidi kuwa mwanafamilia wa Zoa TV, tukuzidi kukusogezea story mbalimbali ambazo zinatokea katika jamii yetu ya kila siku.